Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kitu ambacho amekifanya kwa kutuletea pesa ambayo ni bilioni 1 milioni 720 katika jimbo letu la Segerea. Mimi nimekuwa kiongozi au nimekuwa mwakilishi wa wananchi katika miaka yangu 6, hatujawahi kupata kiasi hicho cha fedha. Ni nyingi sana ambazo ametuletea kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Tulikuwa tuna upungufu wa vyumba 125. Sasa hivi tunajengewa vyumba 86. Kwa hiyo mnaweza mkaangalia ni kiasi gani kwamba upungufu sasa wa madarasa utakuwa umekwisha. Kwa hiyo tumeona pamoja na kutembelea, pamoja na kuzunguka, lakini tumeona itakuwa ni vizuri tuje tumshukuru kwa niaba ya wananchi na watu wapenda maendeleo kama nilivyosema. Kwa hiyo jambo moja kubwa hapa tulilonalo ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea hizo bilioni 1 milioni 720. Tunashukuru sana sana. Kwa kweli hali ni nzuri, tumezunguka jimbo zima, tumeangalia madarasa yote ambayo yanajengwa katika jimbo letu la Segerea. Tumekuta madarasa yote yako kwenye hali nzuri, yani wako katika umaliziaji. Kwa hiyo tunaamini kabisa, kwa sababu tumeona, tunaamini kwamba itakapofika tarehe 10 au tarehe 15 katika jimbo langu hili la Segerea madarasa mengi yatakuwa yamekwisha, yatakuwa yamemalizika kujengwa, na ndicho hicho ambacho Mheshimiwa Rais wetu anakitaka kwamba itakapofika 2022 wanafunzi wote waweze kuingia darasani. Isije ikawa na kuna ile awamu ya kwanza na awamu ya pili, kwa sababu kama unavyojua watoto wetu anajua amefaulu, alafu tena akiambiwa wewe utaingia awamu ya pili kidogo inampa shida.
Mimi nimetembelea madarasa yote ambayo yanajengwa kupitia programu hii ya Uviko na nimeridhika kwamba stage iliyofikia madarasa hayo basi anaweza kukidhi haja kwenye kiwango, lakini pia kuweza kuaccommodate wanafunzi wetu muda wa kuingia utapofika. Kwa hiyo nimeridhika kama Chama cha Mapinduzi tumeridhika na hali ilivyo katika site. Ni mshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia sisi kama jiji. Sisi kama jiji tumepokea takriban bilioni 5.1 kupitia fedha za Uviko, na kwenye jiji zima la Ilala tumejenga madarasa takriban 255. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada huo na tunaamini kwamba utapunguza ama kumaliza shida ambayo tulikuwa nayo kwa kipindi cha nyuma.
Sema kwa niaba ya madiwani wenzangu wa kata 13 zinazoliunda jimbo la Segerea, kwanza tunatoa shukrani zetu kwa mbunge wetu wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonna Kamoli kwa namna anavyofanya kazi kubwa ya kuchochea na kusukuma maendeleo katika kata zetu, na kwa hakika mbunge wetu amekuwa ni kiungo kikubwa na kiungo mzuri kati yetu sisi na viongozi wa ngazi ya juu wa kiserikali. Lakini pia tunamwomba mbunge wetu atufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea madarasa haya kupitia fedha hizi za kukabiliana na maambukizi ya Uviko 19 ili kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule zetu. Kwa hakika tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunampongeza kwa kazi kubwa sana anayoifanya. Tunaamini madarasa haya yatakapokamilika yataondoa msongamano wa wanafunzi katika shule zetu, lakini vile vile yanatuwezesha sasa kuhakikisha wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2022 wote wanakwenda kukaa kupata nafasi katika shule zetu. Kwa Mheshimiwa Mbunge, tunakuomba utufikishie salamu zetu hizi kwa Mheshimiwa Rais.